Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo kitu kikuu ambacho nataka tujifunze ni ndoto hizi ambazo ni ishara ya hatari inayotakiwa ushughulikie mapema ili shetani asipate mlango. Ishara hatari ambazo shetani anataka kujenga mizizi, na kadri ya ndoto hizi utakapokuwa unaziota sana na bila kuzishughulikia au kushughulikia mabadiliko kwenye maisha yako, ndivyo unazidi kupanda pando ambalo halitopandwa na Bwana. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, maandiko matakatifu yanasema kila pando lisilopandwa na Bwana ni lazima ling'olewe kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto hizi si ndoto za kupuuza, kwani ni ndoto ambazo zinakupa ishara ya kujua, kuelewa na kufahamu nini ufanye, wapi na lini, na ili uweze kuchukua hatua kubwa kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, ndoto upo kijijini. Kuota upo kijijini ni ishara ya kurudishwa nyuma kule ulikotoka, ishara ya kuunganishwa na roho zote za ukoo, ishara ya kuunganishwa na mamlaka za giza, ishara za kuchukuliwa kutoka kwenye ufahamu wa kawaida na kuunganishwa kwenye ufahamu wa kushuka na kupotea. Ndoto ya pili ni ndoto kila siku na kila wakati unaota unalishwa chakula. Kuota unalishwa chakula ni aina na ni sehemu ya ndoto ambayo inakuwa inalenga kumwambia mtu anahusika kwenye meza za watu wabaya. Maandiko anasema kwamba utaota ni kama unakula, lakini ukiamka hauna kitu. Ni kuota kama vile unakula, lakini ukiamka hauna kitu. Ni nini maana ya maono haya? Ni nini maana ya hili ninalolisema? Aina ya ndoto hii ni ndoto ambayo inakujulisha kwamba kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako ambavyo vinalenga kuchukua neema, kuchukua baraka, kuleta uharibifu, lakini pia kufunga hatima ya maisha yako. Lakini aina ya tatu ya ndoto, kila wakati unajiona uko uchi na uko peku. Kujiona uko uchi na uko peku na aina mojawapo pia ya ndoto inayoonyesha kwamba kila unachokifanya ina maana umepoteza utukufu ule wa Mungu na adui analenga kukuangamiza na kukutesa. Umepoteza ule utukufu wa Mungu na adui analenga kukuangamiza au kukutesa. Tunamwona Adamu na Hawa wakijiona wako uchi baada ya kula tunda, yani kitu ambacho walikatazwa na Mungu. Maisha hayo yalikuwa ni maisha ambayo yaliweza kuwapelekea wakose thamani mbele ya Mungu na wapoteze mwelekeo, wapokee laana, mikosi na mwisho wa mwisho waje kuangamizwa. Kwa hiyo unapoota ndoto hii, ni ndoto ya kuchukua hatua na kujitenga na kila ufalme wa shetani ili uweze kuinuka tena na kutoka mikononi mwa shetani. Lakini ndoto ya nne, ndoto hatari, ni ndoto unakuta unanyolewa nywele. Kuota unanyolewa nywele ni ishara mbaya ya kuchukuliwa ufahamu, hekima, maarifa, busara zako, ubunifu, akili yako, lakini pia kukuacha ukiwa hauna msaada wowote kwenye maisha yako. Ndoto hii si ndoto ya kupuuza, ni ndoto inayohitaji uchukue hatua ya imani ili uweze kushinda